Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama, amma ba'du. Ayuha an-nasu ibadallah, usikum wa iyaya bittaqwallahi azza wa jal, fa innahu qad faza al-muttaqun. Tunaendelea na vitu ambavyo ni katika adabu za kutafuta ilmu vitakavyomfanya mwanafunzi adumu katika kusoma vizuri na aweze kupata ilmu. Miongoni mwa hivyo tulitaja qiyamul laili, kisimamo cha usiku ni katika mambo yanayomfanya mwanafunzi apate ilmu na ilmu yake iwe na manfaa. Kadhalika tulisoma nawafilul ibadat, ibada za sunna kama vile kufunga Jumatatu, Alhamisi, kujitahidi katika kuswali witiri, sunna za kablia, baadia, sunna ya mswaki, sunna yoyote ile ambayo ni katika sunna. Kadhalika tulisoma nyuma ad-dua, dua, kumuomba Allah dua akuwafikishe ni katika jambo zuri ambalo linamfanya Muislamu apate ilmu na ni katika mambo yanayolazimiana na wanafunzi. Wanafunzi wanatakiwa wawe wanamuomba Allah katika mambo yao. Jambo zuri na tamu ambalo tutasoma leo ni dhikrullah, ni jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtaja Allah ni katika jambo bora. Mwanafunzi talibul ilmi anatakiwa awe ni mwenye kumtajataja sana Allah, ulimi wake usiwe ni wenye kuwatajataja watu, kuwasengenya watu, bali awe ni mwenye kumtaja sana Allah. Yaqul adh-dhikru min afdali al-ibadati wa aisariha. Adh-dhikr, dhikr yani kumtaja Allah ni miongoni mwa ibada bora, min afdali al-ibadat, miongoni mwa ibada bora, wa aisariha, na nyepesi zaidi, na ni miongoni mwa ibada nyepesi zaidi. Wa harakatu lisani akhafu harakati aljawarih, na kutikisika kwa ulimi na ule mtikisiko wa ulimi akhafun ni mwepesi, akhafu harakati aljawarih ni mwepesi katika mtikisiko wa viungo, wa aisauha, na uliokuwa rahisi. Ukiangalia ule mtikisiko wa viungo kama miguu, mikono, kichwa, kutikisa ulimi ni katika kitu ambacho ni chepesi mno na kilichokuwa rahisi. Walau taharraka adhun min al-insani, na lau kimetikisika kiungo kwa mtu, fil yaumi, kwa siku, wal lailati, na usiku na mchana, biqadri harakati lisanihi, kwa kiasi cha kutikisika ulimi wake, la shaqqa alayhi, ingekuwa ni vigumu juu yake, ghayat almashaqqa, tena ugumu wa juu. Lau kama viungo vyake binadamu vingetikisika kama unavyotikisika ulimi, basi ingekuwa jambo hilo ni gumu, kwa sababu ulimi unatikisika mara nyingi sana kuliko viungo vingine ambavyo vinavyotikisika. Bal la yumkinuhu dhalika, bali hilo haliwezekani, yani haliwezekani jambo la kutikisa ulimi kama viungo vingine vinavyotikisika. Ulimi unatikisika mara nyingi, kwa anaonyesha kwamba jambo la kumdhukuru Allah ni jambo jepesi, kwa sababu ulimi mara nyingi unatikisika sana. Ukiangalia mfano leo umetikisa ulimi mara ngapi? Mara nyingi. Umeongea maneno mangapi tangu asubuhi? Je, maneno hayo ungekuwa unamdhukuru Allah ungepata thawabu ngapi? Ungepata thawabu nyingi sana za kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Namba mbili anasema amara Allahu bilikthari min dhikrihi, ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kukithirisha kumtaja yeye. Allah ameamrisha kukithirisha kumtaja yeye. Faqala, akasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi watu mlioamini mtajeni Allah kumtaja kwa wingi. Mpaka leo umefanya istighfari ngapi? Umesema astaghfirullah mara ngapi? Umesema la ilaha illa Allah mara ngapi?
Umesema alhamdulillah mara ngapi? Umesema Allahu akbar mara ngapi? Umesema subhanallah mara ngapi? Umesema mara ngapi? Allah anaamrisha mtajeni kumtaja kwa wingi, wasabihuhu bukratan wa asila, na msabihini Allah, yani semeni subhanallah asubuhi na jioni. Msabihini Allah subhanahu wa ta'ala bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Wa akhbara annahu sababu alfalahi, na akaeleza Allah ya kwamba ni sababu ya kufaulu. Kumtaja sana Allah ni sababu ya kufaulu. Faqala, akasema, faqala ta'ala, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun, na mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili mpate kufaulu. Kwa ikiwa mwanamke wa Kiislamu wewe unataka kufaulu, basi umtaje Allah kwa wingi. Bali jambo hilo ndugu zangu ni katika mambo yanayotuliza moyo, kama Allah alivyosema, miongoni mwa kufaulu ni kutulizana moyo wako. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Allah anasema tambueni ya kwamba kwa kumtaja Allah zinatulizana nyoyo. Kwa ukiona moyo wako una mambo yamezonga ndani yake, una huzuni, moyo una mawazo, moyo una majekejeke ya roho, basi mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, fanya istighfari. Kama unawaza mambo ya maisha na mambo mbalimbali, una madeni, una vitu mbalimbali vimekusonga, huelewi maisha yanavyoenda, unaona ugumu katika maisha, unaona ugumu katika malezi ya watoto, unaona ugumu kwa mume, mume unaona hajanyoka, amepinda, fanya adhkari, mdhukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakupa tulizo la moyo, moyo wako utatulia. Na moyo ukitulia, ndugu yangu, wallahi utapata ladha ya maisha, unapata raha ya swala, utapata ladha ya Qur'ani, utapata ladha ya watoto, kuwaona watoto wako utapata raha nao, utapata ladha ya ibada, utapata ladha ya mume na raha ya kumwona mumewe. Lakini kama humtaji Allah, sheitani anatia sumu katika moyo wako. Kila kitu cha dunia utaona ni karaha, hata chakula unachokula upate raha yake. Ukimwona mume ndo anuna kama umekula shubiri. Ukiwaona watoto, waona watoto wanakuudhi, huoni watoto kama ni mapambo, kwa sababu Allah anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya maisha ya nini? Ya dunia. Na pambo si kitu kinachofurahisha, kitu kizuri kinachompamba mtu. Kwa nini mtaone watoto ni kero, eh? Kwa nini mtaone mume ni kero? Kwa sababu mume tuambiwa ni mawadda wa rahma, ni mapenzi na huruma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika alama zake za uwepo wa Allah, Allah amekuumbieni katika nafsi zenu wanawake. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na nini? Na huruma. Baina ya mke na mume kuna mapenzi na huruma. Kwa nini leo watu wanasema ndoa zimekuwa ndoano? Kwa nini? Mawadda na rahma hakuna, si ndio? Watu wameacha kumdhukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani ametia ubaya kwa wake zao, shetani ametia ubaya kwa waume zao. Ukimtazama mumeo unaona amekuwa mbaya kwa sababu haumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wamuona amekuwa mbaya, hivi ndio huyu kweli niliyemkubali au kabadilika? Sasa yote haya ni matunda ya kumdhukuru nani, ndugu zangu? Kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ndugu zangu, lau kidumu. Ndio maana sahaba mmoja alienda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, niusie. Mtume akamwambia, usiache ulimi wako kuwa ni mbichi mbichi kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukidumu na jambo hili ukaliweza, wakati unafua unafanya istighfar, unamtaja Allah, La ilaha illa Allah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, Allahu akbar, astaghfirullah. La unapika, unakaangiza kitunguu pale, unamtaja Allah. Unakwenda labda gengeni kuchukua nyanya, unamtaja Allah. Unafua, unamtaja Allah. Unaosha vyombo, wallahi moyo utakuwa mwepesi. Kwanza unapata nguvu za kufanya mambo yako, unapata raha ya maisha. Lakini leo shetani anatawala katika nyoyo zetu, Shetani anazikalia nyoyo, anatia wasiwasi, anatia huzuni. Unamkuta mwanamke anawaza, Hata ukikutana naye akisalimiwa salamu alaikum, aenda aitika salamu kule mbele, samahani, wa alaikum salam. Unajua mawazo ya maisha ndugu yangu, samahani. Unawaza nini? Kwa sababu huna adhkari, umeacha kumdhukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Namba tatu anasema man dhakara Allah dhakarahu rabbuhu subhanahu, atakayemtaja Allah na Allah na yeye anamtaja. Qala ta'ala, amesema Allah, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nami nitakutajeni. Kadhalika wengine wanasema fadhkuruni, nikumbukeni nami nitakukumbukeni. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allah ta'ala katika hadithi al-Qudus, anasema Allah hali yakuwa ametukuka, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko mbele ya dhana ya mja wangu kwangu mimi. Mimi Allah niko mbele ya dhana ya mja wangu kwangu mimi. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja naye pindi anaponitaja. Fa in dhakarani fi nafsihi, akinitaja katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, nami nitamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, na akinitaja katika utukufu, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, nitamtaja katika watu watukufu waliokuwa bora kuliko hao. Wa in dhakarani fi mala'i, akinitaja katika watu watukufu, dhakartuhu, nitamtaja fi mala'in, katika kundi la watu watukufu, khairin minhum, walio bora zaidi kuliko hao. Muttafaqun alayhi, hadithi imetajwa na Bukhari na Muslim. Kwa hiyo kumtaja Allah ni sababu na yeye Allah kukutaja. Kadhalika anasema kathuratu dhikr, kukithirisha kumtaja Allah, sababu mahabbati llahi lilabdi, ni sababu ya mapenzi ya Allah kwa mja. Allah anampenda mja yule ambaye anamtajataja sana. Tuelewana jamani? Hata kimaumbile ya binadamu, si ndio? Si mtu akipenda kitu huwa anakitajataja sana, au nyewe mnasemaje? Akipenda kitu mtu anakitajataja sana. Sasa wewe pia ukimpenda Allah, ukimtajataja sana, na yeye anakupenda Allah jalla waala. Faman arada an yanala mahabbata Allah azza wa jalla, atakayependa kupata mapenzi ya Allah, falyukthir min dhikrihi, akithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukipendwa na Allah, hata wanadamu wasipokupenda, ushapendwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mapenzi yaliyokuwa bora kama mapenzi ya kupendwa na Allah jalla wa ala. Kadhalika jambo lingine, dawamu dhikrillahi yujibu al-aman min nisyanihi alladhi huwa sababu shaqa. Dawamu dhikrillah, kudumu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yujibu al-aman, jambo hilo linapelekea kusalimika, min nisyani, kutokana na kumsahau yeye Allah. Yujibu al-amana min nisyani, jambo hilo linapelekea kusalimika kutokana na kumsahau yeye Allah, alladhi huwa sababu shaqai, ambao ndiyo sababu ya ugumu wa moyo. Kumsahau Allah ndiyo sababu ya ugumu wa moyo. Moyo unakuwa mgumu wa Muislamu kwa sababu ya kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi huwa sababu shaqai al-abdi fi maashihi wa maadihi, ambao ndiyo sababu ya kuwa moyo mgumu wa mja katika maisha yake na akhira yake, maisha yake ya dunia na akhira yake. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema Ibn Qayyim Allah mrehemu, Walau lam yakun fi fawaidi adh-dhikri wa idamatihi illa hadhihi alfaidata wahdaha, na lau isingekuwepo katika faida za kumdhukuru Allah na kudumu kumdhukuru isipokuwa faida hii tu moja, lakafa biha, ingetosheleza. Walau lam yakun fi fawaidi dhikr wa idamatihi, na lau isingekuwepo katika faida za kumdhukuru Allah na kudumu kwake, kudumu katika kumdhukuru Allah, illa hadhihi alfaida, isipokuwa faida hii wahdaha peke yake, lakafa biha, ingetosheleza. Faman nasiya Allah ta'ala ansahu nafsahu fi dunya, yeyote atakayemsahau Allah, Allah na yeye anaisahaulisha nafsi yake duniani. Allah anaisahaulisha, anaisahau, ansahu nafsahu, anaisahaulisha nafsi yake duniani. Wanasiyahu fil adhabi yawm alqiyama, na Allah anamsahau mja huyo katika adhabu za siku ya Kiyama. Anakusahau, hakuokoi na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Faman nasiya Allah ta'ala, yeyote atakayemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, ansahu nafsahu, Allah anamsahaulisha nafsi yake. Nafsi yako unaisahau, Allah anakusahaulisha. Huwezi kukumbuka ibada, huwezi kukumbuka kumdhukuru Allah, huwezi kukumbuka kusoma Qur'ani, huwezi kukumbuka kheri mbalimbali na ibada mbalimbali, unazisahau na wewe unapigwa alghafla, unapigwa mtihani wa kughafilika, ukawa ni mughaffal. Hakuna mtihani mkubwa kama alghafla, mtu akaghafilika, hana muda wa kufanya adhkari, hana muda wa kusoma Qur'ani, yeye yuko bize tu na dunia, utafikiri dunia kaibeba yeye. Kuna watu wanaishi hapa duniani utafikiri wamebebeshwa hii dunia, wanahangaika, wanakimbia huku na huku, majasho yanawatoka, lakini hapati kwenye dunia isipokuwa kile alichoandikiwa. Maskini anapata kidogo alichoandikiwa, lakini mahangaiko ni makubwa. Hana muda wa sala, hana muda wa kusoma Qur'ani, hana muda wa kufanya adhkari, hana muda wa kumtembelea ndugu, yuko bize. Ukimgusa tunamwambia ndugu yangu aniache, niko bize bize zaidi ya nyuki. Alafu ukiangalia anachokifanya kwenye hii dunia hakionekani, maskini anapata tu tonge la ugali, anapata sabuni ya kufulia vyombo, ya kuoshea vyombo na kufua nguo zake, anapata tu hiyo kijora cha kuvaa basi. Hata maisha yenyewe ya kawaida tu kama wengine, lakini mbio alizonazo, huo ni mtihani, ni dalili ya kwamba Allah amekusahaulisha wewe na nafsi yako. Sasa Ibn Qayyim anasema faman nasiya Allah ta'ala ansahu nafsahu fi dunya, yeyote atakayemsahau Allah, Allah anamsahaulisha nafsi yake duniani. Hana muda wa kusoma Qur'ani, hana muda wa ibada, hana muda wa sunna. Wanasiyahu fil adhabi yawm alqiyama, na Allah tamsahau katika adhabu za siku ya Kiyama. Allah tamsahau, hatomuokoa. Kwa ndugu zangu, hizi ni thamara na haya ni matunda ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala.